Wama yadhharu min simakhi al-udhunaini, na sehemu inayodhihiri katika ndewe ama nyama za masikio mawili. Wa min farji almar'ati, na katika tupu ya mwanamke, inda qu'udiha liqada'i hajatiha, wakati wa kuchutama kwake wa pale anapokidhi haja yake, yani wakati wa kuchutama kwake mwanamke pale akiwa anakwenda kukidhi haja zake, kuna baadhi ya maeneo yake maji hayawezi kufika ila akichutama ndiyo maji yanaweza kufika maeneo hayo. Tumefahamiana vyema? Na hili sio mwanamke tu, hata baadhi ya wanaume kwa namna walivyoumbwa miili yao mikubwa, akisimama pengine baadhi ya maeneo maji hayawezi akafika. Sawa, basi ifike wakati anatakiwa achutame, kwa maana achuchumae, ili maji akiyamwagia yafike mpaka katika maeneo ambayo maji yalikuwa hayawezi kufika kwa kusimama kwake. Tumefahamiana vizuri. Wama tahta sha'ri al-kathifi, na sehemu iliyo chini ya nywele nyingi vile vile katika ngozi maana yake. Wama, na sehemu iliyo tahta al-qulfati min al-aqlafi, na sehemu iliyo chini ya zunga kwa wenye mazunga. Zunga ni Kiswahili cha tulichokipokea kwa wazee na mashehe zetu, lakini zunga na kusudia ni wale watu ambao hawajatairiwa, hawajapelekwa sunna, hawajakwenda sunna. Ile hali ya ile ngozi waliokuwa nayo kabla hawajatairiwa ndio inaitwa zunga. Sasa anayekwenda kukoga josho la wajibu aliposema wama tahta alqulfati min alaqlafi, na sehemu iliyo chini ya zunga, hamaanishi chini kwa maana ya nje, bali anamaanisha ndani, na sehemu iliyo ndani ya zunga kwa wale wenye mazunga, kwa wale ambao hawajatairiwa, wanakuwa na ngozi ile, wakiibenjua kunakuwa na sehemu ya ndani. Ile sehemu kama hajatairiwa inaonekana iko ndani, lakini kisheria sio ndani, kisheria ni nje ile. Kwa hiyo ahakikishe na ile pia vile vile ameikosha na maji yamefika vile vile. Bila hivyo atakuwa amemwaga maji na wala hakukoga josho la kisheria linalotakiwa. Akaendelea akasema, wayajibu naqadhu dhafair, na ni wajibu pia kukunjua misuko, idha lam yasil alma'u ila batiniha illa binaqdhi, ikiwa hayatofika maji ndani yake isipokuwa lazima aifumue misuko, kwa maana ile nywele za kichwa. Sawa. Na hapa tuzungumze sana na wanaume siku hizi, maana mambo yamekuwa shaghala baghala. Wanawake wamekuwa wanatumia mawigi na kushonea nywele, wanaume wengi siku hizi wamekuwa vijana katika maendeleo yao wanasuka. Unakwenda katika nyumba unamkuta kijana amesuka, na bahati mbaya ama bahati nzuri, namna Mungu alivyomuumba amemfananiza na mama yake. Tena unakutana naye amevaa taulo anakwenda kukoga, lakini namna alivyosuka unashindwa, huyu ni kijana wa kiume ama wa kike, na yeye ndo fashion yake. Sijajua tu wale wasusi wanaowasuka huwa ni wanawake ama ni wanaume, hilo ndio sijalijua, lakini tunao wanaume wanaosuka na ni fashion kubwa hii. Kuna mambo ni ya wanawake sio wanaume, na kuna mambo ni ya wanaume sio ya wanawake. Lakini namna jamii ilivyo, ikitokezea mwanamke akajipa ujana dume katika baadhi ya mambo, jamii inaweza ikampongeza kwamba umemuona huyo, huyu ni mwanamke lakini kama mwanamume, akishika chepe huyo anafanya kazi kweli kweli, aonewi kijingajinga huyo, anaweza akapata sifa. Umemuona huyo, yaani huyu ni mwanamume kamili katika kazi huyo, achoke haraka huyo. Ukimwacha huyo maana umewacha jembe hapo, haujaacha mtu lele mama. Lakini kumkuta mwanamume sasa akachukua baadhi ya sifa za kike akawa ndio anazo yeye, huyu atasifiwa?
Hawezi kupata sifa. Sasa mmoja wapo ni katika sifa ambazo leo wamezichukua watu wa kiume, kusuka. Tulisema pia siku moja kujiremba. Kwa imefikia hatua leo mtoto wa kiume anatoka bafuni, muda kwanza, muda anaotumia bafuni kwanza, kama ndio majumba ya kupanga haya, wewe uloka nje unasubiri foleni ya kwenda kukoga kama kwenda kupiga kura, yule muda anaotumia kule ndani mpaka akitoka huko nasema alhamdulillah. Mtoto wa kiume huyo. Na baada akitoka hapo, muda unaokwenda kukaa chumbani kwake katika dressing table, ukiingia kwanza chumbani kwake, ile dressing table yenyewe utakayokutana nayo, zile chupa zilizojaa pale katika ile dressing table, la haula wala quwwata illa billah. Ana kila aina ya perfume, ana kila aina ya lotion. Manake kama una haja ya kukutana naye saa 2, huyu inabidi amke 12:30 ndo aanze akoge, ajiandae, atoke pale aende kwenye dressing table ajipodoe. Mwanamume awe hivyo. Mwanamume anaweza kuoga hata sabuni ya jamaa, kipande cha jamaa. Lakini leo mwanamume naye atakogea vipi jamaa? Mwanamume akashika sabuni ya jamaa akaoge, na yeye ndo anajulikana ndio sharobaro wa mtaani. Hawezi. Kama ndio imekuja shida ya maji, maji hakuna mtaani, mwanamume leo atoke na ndoo akachote maji, atamtafuta mchota maji amletee pale maji. Sio kwamba anamtafuta kwa ajili ya kumpa riziki, anamtafuta kwa sababu hawezi kwenda kuchota maji. Aibu. Mimi ndio sharobaro wa mtaani naonekana na ndoo tena kwenda kuchota maji. Haiwi hivyo. Kwa hiyo kuna mambo yamehama, wanawake wanayo wanaume na ya wanaume wanayo wanawake. Wasema ikhtalla almawazin, ikhtallat almawazin, mambo yameharibika. Sawa sawa. Kwa hiyo kama kuna wanaume pia ambao nao wanasuka wakamaliza mambo yao ya kukutana na wake zao, ama wakapatwa na hali inayowapelekea lazima wakakoge josho la wajibu, basi wanalazimika kwenda kufumua ile misuko yao, wafumue zile nywele zao. Katika hikma, miongoni mwa hikma za wanandoa ilikuwemo hii, ama ipo hata katika baadhi ya watu na wengine hufundishwa hasa kutokana na lile swala ya kwamba ukikwenda kuoga kama una misuko ambayo umeisuka, kwanza fumua ndo ukakoge. Kuna baadhi ya majumba mume akimuona mkewe amesuka baadhi ya misuko, anajua mke wangu yupo katika hali yake ya mwezi, na siku atakayomuona kwamba anafumua, yeye hana haja ya kuhesabu siku ile, lakini siku anayomuona kwamba mama yuko spidi tena anahangaika, kitanda changu kiko wapi, leta chanuo liko wapi, hebu nifumue, anajua leo mambo mazuri. Sasa sijajua kwa mwanamume ukiwa unafumua inakuwa inamaanisha nini, lakini sheria ni hivyo kwamba ukitaka kwenda kukoga kama umesuka inabidi ufumue ile misuko ili maji yaweze kufika mpaka katika ngozi. Sawa sawa. Wala tajibu almadmadatu walistinshaku, na wala haiwi wajibu kusukutua na kupandisha maji puani. Kukoga na kutawadha ni tofauti. Kwenye kutawadha kuna sunna ya kupandisha maji puani, ya kusukutua, lakini kwenye kukoga yote hayo hayana wajibu na wala hayana usunna. Sawa sawa.